Alikuwa na mtu anajiita naibu wa rais, anavuruta Wakenya warudi nyuma kila siku kutoka. I have never seen a man who was so committed and dedicated to gossip from morning to evening like the deputy president that we used to have before. It was really unfortunate because hakuwa anaelewa mambo ya chai, hakuelewa mambo ya miraa, haelewi mambo ya kahawa, hakuweza kusaidia rais mambo ya banditry. Kindiki alipokuwa analala msituni huku anapambana banditry, yeye ako Nairobi anafanya gossip na kupambana na mambo ya shareholding na there is nothing. I have never seen a human being amekuwa ofisi kwa miaka 2, 2 years, 2 good years, hakuna kitu moja hata Wakenya wanamkumbuka yeye, kitu moja tu, project hata moja, hata kabarabara tu. Aliambiwa asimamie mambo ya kahawa, akaanza kujipangia kukula pesa ya kahawa. Akaambiwa akasimamia mambo ya kuhakikisha kwamba unaleta watu pamoja, anakuja cabinet meeting, aelewi ile vitu imepitishwa. Ikisha mnajua kwamba pia wakati tuliingia serikali tulifanya ile inaitwa subsidizing I mean production instead of subsidizing consumption. Na rais akatoa pesa tukanunua fertilizer. Sasa wananchi wanapata fertilizer kwa bei nafuu, na tunapata kutoka ilikuwa 6000, saa hizi ni 2500. And as a result of that, unaona kwamba ukulima ilienda juu, wananchi wakaweza kujifanya mambo ya farming na chakula ikapatikana nchi yetu. That is why inflation has been managed. Mheshimiwa Rais alitoa mpango ya G2G ya mambo ya mafuta ambayo ilikuwa imeenda juu sana, saa hizi ikadhibitiwa mpaka saa hizi the cost of fuel is at a manageable level. Mnajua kwamba pia kwamba tulikuwa na shida sana ya mambo ya afya. Ile NHIF rais alipata ikiwa na deni ya 50 billion shillings, na hakuna vile tungeendelea hivyo na hiyo deni, na unaona kwamba akaunda hii mpango ya universal healthcare, ya social health. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba kunaweza kuwa na changamoto mambo ya social health, lakini ni tofauti sana na ile ilikuwa NHIF. Wenye wanajua kwa nyumbani hapa, kama umeona mtu amekuwa na terminal disease na alikuwa ameregisteriwa kwa SHA, tuna matestimonies ya kulipa 400,000, 500,000, 1 million ambayo haikuwa inalipwa na NHIF, kwa sababu social health is going to change and revolutionize our health system in the country. Rais pia ameweka mpango ya housing, na mpango yake hiyo ya housing haikuwa kujenga manyumba peke yake, ni kutafutia nafasi mahustlers, wafanyakazi wale wanafanya kazi kwa site, mpaka inaandika kazi wa Kenya saa hizi takriban imepita 200,000, na tunalenga kufikisha milioni 1 wapate nafasi ya ajira kupitia na hii project ya housing. So the economy of this country, mnajua tulipoingia serikali hapa kulia kwa Baringo ilikuwa juu sana kwa sababu ya banditry. Watu wengi walipoteza maisha yao, na kwa hiyo miaka 2 Mheshimiwa Rais na waziri wakati huo alikuwa wa usalama ambaye ni naibu wa rais Kithure Kindiki walifanya kazi pamoja, na nyinyi wote mnaona kwamba banditry kwa Kerio Valley imeshuka kwa 65%, imeshuka chini. Na mimi kazi yangu sasa ni kusukuma kusukuma mpaka iishe kabisa, tukihakikisha ya kwamba sasa watoto wetu wamerudi shule. Some of the schools in Baringo South there imejengwa, in Tiaty, in Elgeyo Marakwet, in West Pokot, in Turkana. Tunataka kuhakikisha kwamba tumepeleka uchumi yetu imesonga mbele. Yenye imebaki sasa kwa miaka 2 ijayo ni kuhakikisha kwamba ile economic growth yenye tumepata kwa nchi yetu imeresult to pesa mfukoni kwa wananchi, imehakikisha imeleta pesa mfukoni. Na mimi nataka niwaambie kama Wakenya ya kwamba katika miaka hizo 2 ambayo rais alikuwa anapambana na kujenga taifa, alihangaika peke yake. Ilikuwa ni shida sana, kwa sababu yeye anajaribu kuvuruta Wakenya wasonge mbele. Alikuwa na mtu anajiita naibu wa rais, anavuruta Wakenya warudi nyuma kila siku kutoka. I have never seen a man who was so committed and dedicated to gossip from morning to evening like the deputy president that we used to have before. It was really unfortunate because hakuwa anaelewa mambo ya chai, hakuelewa mambo ya miraa, haelewi mambo ya kahawa, hakuweza kusaidia rais mambo ya banditry. Kindiki alipokuwa analala msituni huku anapambana banditry, yeye ako Nairobi anafanya gossip na kupambana na mambo ya shareholding na there is nothing. I have never seen a human being amekuwa ofisi kwa miaka 2, 2 years, 2 good years.
Hakuna kitu moja hata Wakenya wanamkumbuka yeye. Kitu moja tu, project hata moja, hata kabarabara tu. Aliambiwa asimamie mambo ya kahawa, akaanza kujipangia kukula pesa ya kahawa. Akaambiwa asimamie mambo ya kuhakikisha kwamba unaleta watu pamoja, anakuja cabinet meeting, aelewi ile vitu imepitishwa. Ikishapitishwa anaenda kusema kumbe ni sisi ndio tulipitisha. Ya anaenda kucomplain kwa yani activists on the other side. I am telling you, and I'm telling Kenyans from the depth of my heart, I can swear an affidavit. Actually the guy was in the office was the most incompetent deputy president the Republic of Kenya has ever got since independence. And that is why mnaona maneno saizi inasonga ya serikali, kwa sababu rais amepata msaidizi mwenye anaelewa kazi na ni mchapakazi na anajua nini ni teamwork na ni njia gani tunaweza songa mbele pamoja kwenda mbele. Umeona juzi? So mnajua huyu deputy president ni mchapakazi. Hata ukisikia akieleza mambo ya serikali unaona, hey, at least hii mtu anaelewa what is going on. Unaona juzi ameita Wakenya kwa kila counties, wanakuja Karen, wanafanya ile consultation tulifanya before elections, wanafanya. Juzi ameita wa kutoka Meru, imeweka ile mtu yetu ya zamani, pressure imepanda iko huko, I think iko 200. Na ni mkutano moja tu Kindiki amefanya tu, hata hajaenda ground, amefanya mkutano moja kwa Karen, imeleta pressure. Na mimi nataka kuambia wale wenye wanatupigia kelele, please tuliza boli, relax, bado hamjaona kitu. Ile saa hizi serikali vile iko very, it is broad based, organized and focused. Mtakuja kuona matunda ya teamwork kwa serikali kwa mwaka huu. Na sisi tunataka niwahakikishie ya kwamba tukiwa tunaongoza Kenya, hatutaona, hata kama mimi natoka hii Rift Valley, natoka hii jamii hapa, mimi ni waziri ya Wakenya wote. Hakuna ile ya kusema ati shareholder ni Mogotio, umiza watu wa Tiaty usaidie ya Mogotio, ama umiza watu wa Coast saidia ya Baringo. We must lead the country as a whole, respecting every right of every citizen in every part of the country. That is why unaona wengine wanasema ati sasa wanajitolea, ati wanatetea judiciary na judges ati kupitia ukabila yao, ati kwa sababu ati ni wakabila fulani. Yani judge, if a judge already is being defended to remain in office because of his tribe, that is a very serious problem in the country. I thought every judge in this country is there by virtue of their competence and capacity to lead the judiciary that we have. And I think we must find ourselves dissociating ourselves from the kind of vitriol that we've seen, where someone is saying we must keep a particular judge in office or remove from office based on their tribe. Everyone must be judged by content of their character and what they deliver in their country. And His Excellency the President is a nationalist. He's not going to get himself into this kind of conversations of shareholder here, this tribe there, and so forth. Na mtaona kazi yetu sasa, barabara inarudi. Umesikia Kiborek akiwaambia ile pesa tumetafuta for the last 2 years. Contractors are now coming back to the roads. We are rehabilitating hii barabara yetu. Ile bridges tulikuwa tunajenga unaona inaenda kuisha. Barabara zenye zilikuwa na deni kwa miaka mingi, from next month all of that deni tunaanza kulipa na utaona maendeleo ikisonga mbele. Hiyo ndio inapatia our critics sleepless night and high blood pressure. And we are telling them, tuliza boli. Mheshimiwa Rais ameshika ni dereva tayari, kondakta yake Kindiki ameweka kazi. Sisi wenye tuko kwa hiyo basi tunasaidia, na Wakenya wote wanashikana kwenda safari ambayo inaweza kuunganisha nchi yetu isonge mbele. Tunakubaliana watu wa Emining? Na tunataka viongozi kama Kiborek. Ingawaje sio ati mimi sana napenda hii Kiborek sana. Napenda yeye kidogo, lakini sipendi usumbufu yake. Yaani saa yote mtu anakuja, nilimalizia, ni tulipanga mambo ya barabara na yeye, bridges, sijui road, nini. Nikimaliza anarudi ananiambia, unajua kwa sababu wewe ni rafiki yangu, eh? Hebu pigia, nisaidie kupigia simu ule waziri rafiki yako, nataka kwenda kuona. Haya, napiga simu, anaenda. Anarudi, nafikiria imeisha, anasema tena piga ingine. Haya, kutoka hapo kidogo nimeenda sports, nikasema mambo ya sports ni kitu. Akakuja huko akaniambia, sasa ukiwa waziri ya sports Niwekee hapa sports academy. Tumeweka sports academy, imeisha. Sasa mimi nafikiria hakuna mambo ya banditry hapa, hakuna mambo ya nini. Nimefika hapa saa hii hata bila kuniona.